Kufumba na kufumbua. Unajua watakaoanza kutushtua ni akina nani? Ni hao wanaotoka nje. Maana sisi wenyewe humu ndani utumwa mgumu ulikuwa umejikita kweli kweli. Maana tunachukua muda mrefu kudaka. Lakini hao wanaotoka nje wakianza kufumuka kuja, hasa wa Nigeria wakija na Waarabu, humu ndani tutachangamka. Unasemaje? Maana wale wakishagundua Mungu wa kweli yuko wapi, hawana mchezo. Hivi sisi wenyewe hatuwezi kuchangamka jamani? Tulishachangamka kabisa. Haya. Haya. Basi mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Asante Mungu wa rehema, mwaminifu kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kutufundisha. Tuko tayari kuhama kituo, tuko tayari kutenda kama unavyotaka wewe. Baba, tunakushukuru na kutukuza kwa kuwa unazidi kutuhamisha. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya yote unayozidi kuyatenda. Ninakushangilia kwa kuwa Mungu wa mbinguni umetuhamisha kituo siku ya leo kwa damu yako imekuwa. Basi naomba wimbo wa kuabudu tuhamie kwenye ibada ya kuwatoa maharusi. Wakaribishe vizuri wageni, naona wanaingia wageni wa heshima kabisa.
Ya Mungu aliyetuma wote, nimefunuliwa kuwa nafsi ya Mungu. Kwa sababu ya Mungu aliyetuma wote, nimefunuliwa kuwa nafsi ya Mungu. Kwa sababu.
Na kwa ajili ya wageni ambao wameingia mahali hapa siku ya leo, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua kwa ajili ya ibada hii ya ajabu ya kumtoa Joshua pamoja na furaha ya neno. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya haya yote ambayo unakwenda kututendea siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako wewe mwenyewe mahali hapa siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya wingu lako ambalo limetufunika mahali hapa. Asante kwa ajili ya hekima yako ambayo iko mahali hapa asubuhi ya leo. Utatufundisha mwenyewe Baba, utatuinua mwenyewe, utatuhekimisha Baba. Ubarikiwe na kutukuzwa kwa kila mmoja. Mungu wa mbinguni utasema naye mmoja mmoja mahali alipo. Tunakushangilia asubuhi ya leo tukiomba na kutukuza kupitia damu yako mwenyewe imekwisha kuwa. Shukuru na mimi sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya neema kuu ya kutisha ambayo umetupa asubuhi ya leo kuwepo mahali ulipo wewe. Asante kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Joshua na furaha ya neno kuwatoa kiungu wewe mwenyewe Baba yetu uliyetoka mbinguni ambaye uko mahali hapa asubuhi ya leo, utawatoa mwenyewe, utatufundisha wewe mwenyewe hekima yako, tuko tayari kuisikiliza kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa kuwa hata sisi tulioana zamani tutahama kituo siku ya leo kupitia ufahamu ambao unauachilia asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa upendo wako na uwepo wako. Tumeomba haya kupitia damu yako mwenyewe, imekwisha kuwa. Naomba uketi. Shika neno mliopewa neema kubwa ya kutisha. Ibada leo imebarikiwa. Naona wageni wazuri wa heshima kabisa hapa. Kabisa kabisa. Nimewaona, mmoja nilimwona wiki mbili tatu zilizopita, wengine nimewaona miaka miwili mitatu iliyopita wako hapa. Kwa hiyo ibada ya leo imebarikiwa kweli kweli. Kabisa kabisa. Karibuni wageni wetu. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako wewe. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya Joshua pamoja na furaha ya neno. Sasa kwa sababu furaha ya neno anaolewa, basi sisi pia.
Mila na desturi za kabila lolote au taifa lolote. Sasa hivi tungekuwa Kilimanjaro Hotel au tungekuwa kwenye ukumbi wowote hapa mjini, lakini leo tuko madhabahuni. Lakini la pili, kama tungekuwa tunafuata mila na desturi za kabila lolote au taifa lolote, ambaye alitakiwa afanyiwe send off ni nani? Ni binti. Lakini leo hatufanyi send off. Send off, unajua maana yake? Peleka mbali. Send off, yani ume off, it will never be on. Off, unajua maana ya off? Umefunga moja kwa moja. Ila hapa sasa sio tu kwa send on, yani leo tunawa send on, yani leo sasa tunawafungua badala ya kuwafunga. Send off maana yake funga. Na makabila mengine sasa hivi ingekuwa ni kilio, kwa sababu unajua binti yako sasa anaanza kwenda kupokea makofi na mateso ya kuolewa. Kuna nyimbo za send off ambazo zinaonyesha kwamba binti yako anapokwenda kuolewa ujue atakutana na nini huko. Ila leo ni furaha mbinguni, ni furaha kanisani, kwa kuwa Mungu aliyewaumba anawatoa mwenyewe. Tena hamtoi mmoja tu, anawatoa wote, kwa kuwa leo 1 plus 1 is equal to 1. Moja jumulisha moja sawa sawa na moja, sio mbili. Kikweli kweli. Namshukuru Mungu sana kwa ibada hii ambayo imekusanya tunaotoka sehemu mbalimbali na hata tunaotoka kwenye madhehebu mbalimbali tuko hapa, lakini kwa kuwa Baba wa mbinguni kaja na wote tunamtaka Baba, hakuna asiyemtaka Baba, wote tunamtaka nani? Baba. Tunataka atufundishe ni jinsi gani anavyopenda aliowaumba watoke kwa baba na mama wakajenge mji wao. Anasema nikianzia na Mwanzo 2, nikianzia na Mwanzo 2 katika ule mstari wa 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mmoja. Sasa mila na desturi zinasomeka hivi. Kwa hiyo mwanamke, si ndio tulikuwa wamegeuza neno hapa? Neno linasema kwa hiyo mwanaume, ila mila na desturi inasomaje kitabu? Mwanamke, si ndio alikuwa anatoka. Kwa hiyo huko kote nyuma tulikuwa tunasoma kitabu kikiwa opposite. Kumbe aliyekuwa addressed wa kwanza kutoka kichwa. Maana kichwa kama hatatoka kwa baba na mama, hilo agano halikaliki. Baba yake ana sauti, mama yake ana sauti, kaka zake wana sauti, dada zake wana sauti. Akigundua kitenge cha kanisa wake, dada zake wanasema, wanakuja kwa wifi yao, wewe huko kwenu ulikuwa unavaa vitenge vya watu? Kwa sababu hajafanya nini? Hajatoka. Kama hajaokoka nafsi ni kulia asubuhi mpaka jioni, mpaka macho yanavimba. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Joshua leo anatoka kwa baba na mama.
Umegundua na kwepa kusema neno mwili, kwa sababu katika Warumi 8:6 mwili ni mauti. Sasa mimi hapa nitasema, nasoma hivi: kwa hiyo Joshua atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na furaha ya neno, nao watakuwa na muonekano mmoja. Usiseme mwili, sema muonekano. Amejenga na madhabahu. Shika neno, tumeambiwa mema kubwa. Sasa kwa kweli mila na desturi walikuwa wanatupotosha kwa sababu walikuwa wanasema anayetakiwa kutoka ni nani? Binti. Sasa kutoka kwenyewe sio nafsi yako, eti kile kitendo cha kutoka nyumbani kwenda kwenye nyumba yake ndiye ametoka. Haiko hivyo. Kwa sababu kinachotoka ni nini? Akili, hisia, hiari na matamanio ya moyo. Kama akili yako haijatoka na hisia yako haijatoka na hiari yako haijatoka na matamanio ya moyo wako haijatoka, bado uko kwenu. Kwa sababu kila ndoto utaota kwenu. Si kweli? Yeah. Kwa hiyo basi ninachozungumza, ina maana leo Joshua na furaha ya neno wote kwa pamoja lazima watoke kwa baba na mama, ndipo waambatane wawe na muonekano mmoja. Hata nafsi sasa, wote wana akili ya nani? Ya Mungu. Wote wana hisia ya nani? Ya Mungu. Kwa maana ya kwamba wote wana upendo, wote wana furaha, wote wana amani, wote wana uvumilivu, wote wana wema, wote wana upole, wote wana kiasi, wote wana uaminifu, wote wana nini? Wana fadhili. Ndio maana ya hisia ya Mungu. Hapo nilikuwa nasoma Galatia 5:22 na 23. Lakini pia wana nafsi moja kwa sababu wote wana maamuzi yanayotokana na msingi wa nini? Wa neno. Lakini pia wote wana matamanio ya aina moja kwa sababu wanaangalia ukuu wa Mungu katika nyumba yao, hawaangalii mazingira. Hawaangalii kwamba kuna dagaa za Mwanza au za Kigoma. Wao wanachojua ukuu wa nini? Wa Mungu umewafunika na mkono wa Mungu. Full stop. Hata kukitokea mtikisiko hawauangalii huo, wao wanachoangalia ni nini? Ni ukuu wa Mungu katika hiyo. Wao wanachojua katika Warumi 8:28 neno linasema, nasi twajua katika mambo yote kwa wale walioitwa kwa kusudi la Mungu, lije baya lije jema, Mungu yote anayegeuza kuwa mema. Kwa hiyo wana nafsi ya aina moja. Kwa hiyo sio wawili tena hawa, ni wangapi? Ni mmoja. Hata muonekano wao, kwa maana ya lugha tunayosikia kwa kichwa au kwa kanisa, kwa maana ya mwenendo wao, tutawaona wakiwa kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya kutolewa na Mungu madhabahuni. Hiyo ndio maana hutaona kapu la mama hapa au la shangazi au la mjomba au mwiko wa nani sijui. Huwa kuna mwiko wa nani? Sasa mizimu ndio huwa inapita hapo hapo. Na hata watoto watakaowazaa watampenda nani? Watampenda Mungu, kwa sababu wametolewa na nani? Na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana hatuko Kilimanjaro Hotel sasa hivi, ndio maana hatuko Kempinski sijui unaita siku hizi, ndio maana hatuko kwenye ukumbi wote wa baa sasa hivi, bali tuko wapi? Madhabahuni, ili yule yule aliyewaumba anayewajua ndiye awatoe.